Wastahili heshima zote. Bwana, Bwana, wastahili heshima zote. Bwana, Bwana, wastahili heshima zote. Nakupenda wewe Bwana, nakuadhimisha Bwana, wastahili heshima zote. Bwana, Bwana, wastahili heshima zote. Wabudiwe Bwana, utukuzwe Bwana, wastahili heshima zote. Bwana, Bwana, wastahili heshima zote. Wastahili heshima zote. Wastahili heshima zote. Wastahili heshima zote. Wastahili na sifa zote. Wastahili adhama zote. Bwana, Bwana, wastahili heshima zote. Bwana, Yahweh, wastahili heshima zote. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Basi nikukaribishe tena katika kipindi chetu, na tukiwa tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niweze kukukaribisha tena katika channel yangu ya Lango la Sifa Daima. Ninakupenda, nikukaribishe katika kipindi cha siku ya leo. Na nimekuwa nikipata maswali kadhaa kutokea kwa baadhi ya watu, wengine wamenipigia simu, wengine wamekuwa wakinitumia ujumbe kwenye WhatsApp, na moja kati ya swali ambalo nimeguswa niweze kulijibu siku hii ya leo, moja ya ndugu mmoja aliuliza akasema, "Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo. Ninafurahia sana masomo unayotufundisha na mimi ni mwanasifa kutokea mahali fulani," ameweka mabano, na swali lake linasema, "Nimekuwa nikifanya huduma hii sasa kwa muda wa miaka 6 naelekea mwaka wa saba, na haya unayoyafundisha mengine nimekuwa nikiyasikia na mengine nimekuwa nikijifunza kutoka kwako. Swali langu ni hili, mbona huwa ninaona wengine wanapomsifu Mungu kunakuwa na matokeo makubwa, lakini binafsi kila ninapojitahidi, wakati mwingine ninafunga, ninaomba, ninaungama, lakini bado siwezi kupata matokeo kama ninayoyaona kwa wengine. Je, kuna siri gani imejificha katika eneo hilo?" Kwa hiyo hili ni swali ambalo lilinigusa sana moyo wangu baada ya huyu ndugu kuweza kuniuliza, na Likanipa tafakari. Inawezekana ni mmoja ameuliza, lakini wengi wakawa na maswali ya namna hii. So katika kusali kwangu na kumwomba Mungu nikapewa ujumbe wa somo la leo. Kwa hiyo ujumbe wa somo la leo niliupata nikiwa katika tafakari baada ya kushirikishwa baadhi ya maswali kadhaa. Mengine nimekuwa nikiwajibu kwa njia ya WhatsApp na wengine nimekuwa nikiwapigia na kuwapa baadhi ya maelekezo kama mwalimu. Na ujumbe ambao Mungu aliweka ndani yangu kwa siku ya leo nasema, jifunze kubeba nia ya Kristo unapofanya ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Jifunze kubeba nia ya Kristo unapofanya ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Waliofuatilia kipindi kilichopita, tulikuwa tukijifunza kwa habari ya sababu za kumshukuru Mungu katika ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Na nilieleza sababu kama tano kwa nini tunapokuja kwenye ibada huwa tunaanza kwa kumshukuru Mungu. Kama ukuweza kupata hilo somo, unaweza ukarejea kwenye akaunti yangu ya Lango la Sifa Daima, utakutana na episode ambayo inaelezea sababu za kwa nini tunamshukuru Mungu tunapokuja katika ibada ya kumsifu na kumwabudu. Sasa siku ya leo tunajifunza somo linalosema jifunze kubeba nia ya Kristo. Sasa nia maana yake ni nini? Na kwa nini nimesukumwa kuliandaa hili somo? Nimesukumwa kuliandaa hili somo kwa sababu ndani yake ndipo kuna matokeo. Nia ya kibiblia inamaanisha mawazo, dhamira, maono au kusudio la kufanya kitu. Dhamira, kusudio, maono, hii vyote vimefungwa katika nia. Ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza wanaandika, wanasema the mind of Christ, the mind of God. Inaelezea vizuri kwamba kubeba nia sasa na mtu ambaye anabeba akili ya Mungu. Sasa unapokuja kwenye ibada, jifunze kuibeba nia ya Kristo. Jifunze kuibeba nia ya Kristo. Unaposoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 16, na jaribu kwenda polepole ili unielewe. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, maana ni nani aifahamuye nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Paulo anasema lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema but we have the mind of Christ. Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Sasa swali la kujiuliza, nia ya Kristo ni ipi? Kwa sababu nimekwambia jifunze kuibeba nia ya Kristo unapokuja kwenye ibada. Unaweza ukaniuliza, okay, nimejua maana ya nia, lakini ninapozungumzia nia ya Kristo maana yake ni nini? Unaposoma kitabu cha barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi, Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Naenda polepole, leo nitakuwekea msingi, lakini wiki inayokuja tutaingia ndani zaidi katika hilo eneo. Wafilipi ile sura ya 2 mstari ule wa 5 mpaka 11, neno la Mungu linasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Ukisoma kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 anasema, maana ni nani aifahamuye nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa Wafilipi anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Nia ipi? Anaendelea mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwamo yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana kitu, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya nchi pia. Mstari wa 11, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Anaelezea nia ya Kristo ambayo Paulo anasema tuwe na nia hiyo kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Sasa hii nia ya Kristo ni ipi? Tumsifu Yesu Kristo. Nia ya Kristo ni ipi? Anaelezea kwamba hapo mwanzo yeye alikuwa ni Mungu, lakini hakuona kule kushikamana na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Aliacha ule utukufu kwa ajili ya mwanadamu. Nia ya Kristo haikuwa inatafuta mapenzi ya kwake yeye mwenyewe.
Haikuwa inatafuta matakwa ya kwake yeye mwenyewe, alikuwa anaifanya kazi ya Mungu. Sasa wengi tunapokuja kwenye ibada, tunakuja kwenye ibada, lakini swali ni kwamba tumebeba nia ipi? Kuna mwingine anakuja kwenye ibada anataka aonekane yeye. Kuna mwingine anakuja kwenye ibada kwa sababu amesuka vizuri, anataka watu wamuone nywele zake zikoje na asifiwe. Kuna mwingine anakuja kwenye ibada anataka asifiwe kwa sababu ya sauti yake nzuri. Mara nyingi tumekuwa kwenye hizi huduma huwa tunaona. Sehemu fulani tulikuwa kwenye huduma, nikawapanga wadada wawili waongoze timu ile ya praise and worship. Lakini yule mmoja baadaye nikamwambia mwache fulani ataongoza. Endapo nitakwambia uingie kwenye nafasi yake nitakuruhusu uingie, lakini mwache aongoze. Kitendo cha kumwambia kwamba mwache fulani aongoze, wewe utaingia kwenye nafasi nitakayokuruhusu, alikataa kabisa, alinuna. Yaani mtu anavimba kwa kiwango ambacho unashangaa huyu amekuja kuifanya kazi ya Mungu au amekuja kuitafuta nafasi yake. Kwa hiyo unakuja kugundua watu wengi tupo kwa ajili ya mashindano. Okay, unafanya live recording, mimi sikatai. Unafanya kwa matakwa ya nani? Lengo lako ni nini? Kwa hiyo lazima tuchunguze ile nia iliyoko ndani. Na hii ndio inayotufanya wengi tunafanya ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini hatuoni matokeo yoyote. Hatupati kitu chochote. Hatupati kitu chochote. Unapokuja kusoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, samani, Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 5 mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Nitasoma kuanzia mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama moja. Unalisikia hili neno? Wenye panda na waimbaji walipokuwa kama moja, hakuna mtu aliyekuwa anatafuta faida yake. Hakuna mtu aliyekuwa anatafuta yeye aonekane. Hakuna mtu aliyekuwa anatafuta heshima yake kwenye huduma. Hakuna mtu aliyekuwa analinda brand aliyonayo. Hakuna mtu aliyekuwa anatafuta maslahi ya kwake kwenye huduma. Ndio maana inasema hata wenye panda na waimbaji walipokuwa kama moja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Mstari wa 14, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Hawa ni miongoni mwa watu ambao hawakuwa wanatafuta nia ya kwao, walibeba nia ya Kristo, walibeba mind of Christ. Sasa hivi huduma hii imekuwa ni mashindano mno, kila sehemu ni mashindano, kila sehemu ni mashindano, kila sehemu ni mashindano. Huku nakuja huyu anataka kufanya hiki, huku anakuja huyu anataka kufanya hiki. Kwa hiyo unagundua kwamba kila mtu anayekuja kwenye huduma amebeba nia yake. Sasa inawezekanaje Mungu akatukuzwa kwa ajili ya hilo? Kwa mfano, ukute tunafanya mkutano safari, ndio utakapokuja kukuta watu wanaangalia tukashone sare, sio dhambi. Mwingine anafikiria mpaka staili ya nywele ya kuweka, mwingine atatafuta na kiatu cha kuweka. Lakini njoo kwenye fellowship za kawaida, mtu anakuja kama vile hana habari. Unaweza kumwambia mwanasifa tuongozee ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu, yaani kama hajisikii. Lakini pakiwa na mkutano mkubwa, pakiwa na watu wengi, unaona huyu mtu ndo anakuja anataka aonekane. Sasa hii ni moja kati ya kizuizi kikubwa sana, moja kati ya kitu cha kuwaza ndani ya moyo wako. Umebeba nia ipi katika huduma yako? Hii huduma kama umebeba nia yako, ni ngumu sana kuweza kukutana na Mungu. Ngumu sana kukutana na Mungu. Hata kwa wapiga vyombo, kama unakuja unataka upige tu vyombo watu wakuone, huwezi kukutana na Mungu, huwezi. Hizi ala zimebeba anointing, zimebeba utukufu wa Mungu, lakini inategemeana umebeba nia ipi katika hiyo huduma unayoifanya. Kwa hiyo tunapoanza hiki kipengele, nataka nikupe tafakari. Hebu chunguza ndani ya moyo wako, umebeba nia gani katika huduma yako? What the mind you have, umebeba mind ipi? Kama Paulo anasema tuibebe nia ya Kristo, wewe kwako umebeba nia ipi? Mungu akubariki sana, tutakutana katika kipindi kijacho. Tumsifu Yesu Kristo.